KTN News.
Naam, karibu tena mtazamaji, unazidi kutazama taarifa za leo mashinani siku ya leo, na kama nilivyokujuza ni kwamba ikiwa ni siku ya Ijumaa, basi natumai kuwa siku ama wakati wa jioni utakuwa unaelekea katika maeneo ya burudani. Kwanza kabisa mtazamaji, hebu nikufahamishe mengi zaidi kuhusiana na mjadala wetu hapa siku ya leo, ambapo umewadia sasa muda wa mahojiano kidogo na wasanii kutokea Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambao wametagusana na Wakenya katika vituo vya burudani na kujifunza hata lugha ya Kiswahili mufti kwa ufasaha. Niko nao hapa studioni waimbaji wa bendi itwayo Toto Ba Mungu, TBM ukipenda, ambao ni maarufu katika maeneo ya Syokimau ndani ya Governor Lounge. Kwa majina yupo Washington Libango, mtazamaji, ambaye ndiye kiongozi wa bendi hii, na yupo Thierry mtazamaji Mazulu na Sony Fela. Mtazamaji, sasa hivi tunaungana nao na tutaanza kwa kuuliza walikuja Kenya lini na kwa nini pengine waliamua kuja Kenya. Karibuni sana ndani ya taarifa za leo mashinani.
Asante.
Manzu, umeniambia kwamba nyinyi mlikuja katika wakati tofauti, mkoa watatu. Hebu tuelezeni pengine nini ambacho kiliwaleta pamoja, mlikuja kujuana namna gani? Tutaanza nawe tafadhali.
Okay, mi kwangu naweza sema sisi ni wanamuziki. Unajua vile tunasemanga mtu sana sana mtu hufuata kenye inatosheka na yeye. So kwa hivyo tulikuja kwa sababu moja, kwa sababu yetu ni labda tunataka ku entertain people because hiyo kazi yetu ni hivyo.
Naam.
Yeah.
Aha, hebu niruhusu tuanze kule bwana pale. Tafadhali manake watazamaji wanasema kwamba bado hawajakufahamu.
Yeah.
Jitambulishe, unaitwa nani?
Washington Libango.
Washington Libango.
Yeah.
Hebu pengine tuarifu wakati ambapo mlikutana na hawa wenzako hali ilikuwaje, mbona mkaamua kwamba mkutano wakati huo?
Yeah. Unajua si kama wasanii we wanted to kufanya bandi ile mzuri sana.
Aha.
So tunajuana kutoka nyumbani ama hapa Kenya. So tukaamua, ah bro, una talent yako tukishikana pamoja. Unajua kufanya group ilikuwa nji rahisi.
Naam.
Tulijua huu na huu tukifanya tukaa pamoja tutatoa kitu mzuri. That way tuko together na TBM band ina furahisha watu wanapenda muziki mzuri.
Aha. Naam.
Yeah.
Aha, kisha jina pengine Fela. Naam, Fela Soni. Pengine wakati ulikutana na wenzako, nini ambacho pengine kilikwambia kwamba hawa jamaa tunaweza fanya kitu pamoja?
Kitu ya kwanza iko niliwapata kama wako
Paza sauti kidogo, ongeza sauti kidogo tafadhali.
eh, kitu ya kwanza ilikuwa niliwapata wako na talent ya kama mimi pia niliona kama niko na kakitu kidogo, naona mwenzangu ako na talent kubwa, nikishikana na yeye tunaweza fanya kakitu poa, inaweza furahisha pia watu kwa entertainment, kwa unajua mambo zetu wa musician tunapenda tu kufurahisha watu ya kama bila kufurahisha watu hatuna kitu ingine tunaweza fanya ya.
Sauti kidogo. Aha. Naam. Na pengine wakati mlikutana uliona kwamba hawa jamaa kweli wana talent ama kuna talent kwamba wanaweza fanya kitu. Ulikuwa unaimba mbeleni kabla mkutano?
Nilikuwa mimi kitu ya kwanza mimi nilianza kufika East Africa kuanza kucheza hiyo ma music tunacheza kama ma copyright ya wazee ya kitambo.
Naam.
Nilianza Uganda. Yeah, nilianza Uganda, alafu nikaona Uganda vile business zinaenda, naona wacha haikukuwa inaenda poa, nasema wacha niingie Kenya. Vile niliingia Kenya nikapata kuna wa talent mengi huko Kenya.
Naam. Naam.
Yeah.
Aha.
Ndio niliona tuliona tulipatana mahali pamoja, tumesema wacha tufanye ka kitu, alafu unajua kama bila hiyo familia haitaishi, utalipa nyumbaje? Unaona?
Aha.
Yeah.
Na bila shaka Wakenya wanapenda sana muziki kutoka DRC.
Sana sana sana.
Naam, pengine manake tunaandika kwa mate sasa na tuna wino hapa. Fela tafadhali. Tupe tu kionjo kidogo nini ambacho unaweza fanya wakati ukishika mikrofoni ama kipaza sauti pale mbele ya umati. Kidogo tu kwa kionjo.
Ya Swahili ama Lingala?
Swahili Kongole sawa tufanye.
Okay, wacha nifanye ya Swahili kwa sababu huko tuko Kenya.
Na kweli.
Yeah.
Baby, every time you need me, I give you 'cause I am crazy about you. Ukitaka lamba lamba, takupa koni nyonya uchoke mwenyewe. Yeah. Na ukipanda boda boda, takupeleka safi bila bamze bamze. Tindika, tindika, tindika. Yeah.
Washington, hebu tupe kionjo kidogo.
Yeah. Likolo na likolo, ah, likolo na yo yo. Bafinginga papa likolo na yo yo. So na hiyo ni dancing style.
Aha. Aha.
Tunapiga rumba, tunapiga zile moto.
Naam. Hatuhitaji kitu bwana Washington.
Ah, yeah, yani kuimba kidogo, naweza imba hiyo hata umeni katalola chua kwa mapenzi ya kwamba ni kupenda, pesa inafuata nyuma. Hata umeni katalola chua kwa mapenzi ya kwamba ni kupenda, pesa inafuata lola. Yo.
Aha. Kwa hivyo sana manake wa Kenya, Bwana Thierry nitakuwa nazungumza nawe kidogo baada ya kufanya marekebisho kidogo.
Yeah.
Bwana Washington, manake mmekuwa Kenya, je, mmepokelewa vipi na Wakenya katika muziki wenu?
Yeah. Hawa Wakenya wanatubeba vizuri, yani tuna connection iko sawa, wanapenda muziki yetu, si pia tunapendana nao, yani kikazi tuko sawa.
Naam. Aha.
Yeah. The connection is very good.
Wakati mliingia
Yeah.
Kenya mkapata kwamba katika klabu nyingi tu maeneo haya ama maeneo ya burudani katika miji mikuu kama vile Nairobi, Mombasa, Kisumu, watu wengi wanacheza rumba ambao bila shaka asili yake ni DR Congo nikidhani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Je, mlihisi vipi?
Unajua kwa kila kazi si rahisi kufanya kazi. Kwanza sisi tunatoka nje kuja country yenyewe, lakini kitu napenda Kenya, Kenya wanatambua rumba, Wakenya wanapenda rumba sana.
Naam.
So sisi kama TBM tukaamua tufanye timu nyingine mzuri sana, lakini tofauti iko kwa TBM, hatupigi rumba pekee.
Naam.
Ukikuja TBM utapata tunapiga rumba, tunapiga yani all good music in the world. Tofauti iko kwa TBM ni hiyo.
Naam.
Ukikuja TBM utapata rumba, unapata zile muziki zote unaweza penda.
Naam.
Yani tunang'ang'ana, si rahisi lakini tunang'ang'ana, iko sawa.
Aha. Bila shaka tutakuwa tunarudi tuzungumze Thierry, tutakuwa unatupa maoni yako na vile vile tupe kionjo cha ni kazi gani ambayo unafanya.
Yeah. Yeah.
Lakini mtazamaji, kabla tuendelee na haya mahojiano sasa hivi, hebu turudi kule Ikulu ambapo wana skauti wanakutana na Bi Taifa ambaye ni Bi Margaret Kenyatta kwa siku ya leo ambapo imekuwa ikiendelea burudani. Lakini sasa hivi hebu tuangazie matukio ya moja kwa moja kutoka kule Ikulu.
Happy Thinking Day, everybody. Your Excellency, the First Lady of the Republic of Kenya, the CS Education, Ambassador Dr. Amina Mohamed, CS Public Service, Youth and Gender, Professor Margaret Kobia, Ambassadors President of Zambia, Rwanda, Malawi, Tanzania, South Sudan, Uganda, Madagascar, representatives from the American Embassy and the South African High Commission, Chairperson, the National Gender and Equality Commission, Dr. Joyce Mutinda, Her Excellency First Lady of Nairobi County, Primrose Mbuvi. Happy Thinking Day. Happy means that we see a few smiles. And I'm going to ask the next group of people that I'm recognizing to give a wide, wide smile. I heard somebody call it the banana smile. So, KGGA leaders, smile. I can see it. KGGA heroes, these are people who have celebrated 70 Christmases and above. Smile. We can see them. Thank you. KGGA partners, people who work with us, and there are many. Smile. Are you seeing them smiling? No? Okay, the next group.
Na mtazamaji, matukio hayo kutoka kule Ikulu tunazidi kuyafuatilia moja kwa moja kutoka hapa ndani ya taarifa za leo mashinani. Na kama nilivyokujuza ni kwamba tunaendelea na mahojiano yetu siku ya leo, ambapo ikiwa ni siku ya Ijumaa, basi baadaye masaa ya jioni tutakuwa tunaelekea katika maeneo ya burudani na tutakuwa tunakutana na hawa ambao wanajiita TBM. Bwana Thierry, pengine
Thierry.
Hebu tufahamishe pengine kwa sasa baada ya kukutana na hawa jamaa, kwanza kabisa hebu tupe kionjo chako tukupata.
Oh, kakionjo tu kidogo, si ndio?
Tupe kitu, tupe kitu.
Girl, the game is over. Baby girl, I'm freezing. 'Cause I've already showered.
Aha.
Ready for warning. Oh, hizo ni bado ni vitu zenye ziko kwa jikoni tunatengeneza.
Aha, hicho hakijawahi kusikika, ni kitu ambacho mnatengeneza kwa sasa.
Yeah, exactly. Yeah.
Na pengine nyinyi kama bendi TBM tayari kuna nyimbo ambazo mmerekodi ama mna mpango wa kurekodi, hali ikoje kufikia?
Oh, okay, actually tuko in the process. Yani tunajaribu, tuko na hiyo, okay. Naweza semaje, tuko in the process already ya ku record.
Mna nyimbo tayari, mnangoja tu kuingia studio mrekodi?
Tuko, yeah, ziko already. Ziko already.
Aha.
Hata hii yenye nimeimba sahii tulirecord already. But imebaki video, vitu kaa hizo.
Naam.
But kuna zingine pia za Lingala, marumba poa ziko.
Aha.
Yeah, ziko jikoni.
Na pengine mnaburudisha watu maeneo gani hapa jijini? Pengine wale watu ambao wanataka kuwafuata ni kama maeneo gani?
Kama leo tuna hiyo, okay, exactly.
Friday?
Hiyo pia, hiyo ya leo kwanza ndio ni boom. Tutakuwa hapa railway hapa Syokimau.
Aha.
Club inaitwa Governor.
Aha.
So tunaomba kwa wale wenye wanapenda pia TBM waje, kila kitu iko poa.
Aha.
Kuna chakula poa hapo pia.
Naam.
Muziki pia poa, kila kitu iko, itakuwa shwari hivyo.
Aha.
But apart from leo tunaanza tuna perform Wednesday, nini, Alpha Lounge. Alpha Lounge. Thursday tuko hapo Mombasa Road pia inaitwa 254. Saturday tuko Airport Lounge huko Langata Road, Wilson.
Naam.
Alafu Sunday mahali tunapatananga hiyo tunaita kama ni kama Zenith, ni kama Zenith huko Rongai.
Aha. Naam. Aha.
Hivyo.
Na pengine Bwana Thierry, je, Wakenya wanapokeaje muziki wa rumba?
Hapo sasa kwanza kitu naweza sema hata sisi wenyewe vile tulikuja tulishangaa kuona kama rumba inaweza kuwa na crowd kama Kenya, 'cause Kenya wanapenda rumba kwanza sana. Yeah. Na wanapenda good music. Unajua rumba ni tofauti, ni kubwa, but tumeelewa kama wanapenda kabisa, wanaelewa roots ya rumba, so wanapenda rumba sana hivyo.
Naam. Aha. Ambayo asili yake ni kutoka DR Congo.
Yeah, kitu kama hiyo.
Ilianza kule DR Congo.
Yeah, kitu kama hiyo.
Bwana Washington, tumekuwa na mjadala hapa nchini Kenya, Play Kenyan Music.
Yes.
Jenga wanamuziki wa Kenya.
Yeah.
Je, nikikuuliza pengine uweze kuchangia kwa hilo utasemaje? Je, muziki wa Kenya kweli ni muziki wa kukubalika?
Ah, muziki ya Kenya iko sawa. Unajua msanii huwezi sema muziki ni mbaya, muziki iko sawa. Unajua wasanii mingi hapa wanafanya kazi yao mzuri sana.
Naam.
Yeah. Hata mimi kuna makolabo zingine nimefanya pia wasanii ya Kenya. Ziko YouTube, ziko sawa.
Naam.
Muziki ya Kenya iko sawa. I appreciate.
Kwa hivyo unaunga mkono kwamba wacheze muziki wa Kenya, tujenge wanamuziki wa Kenya.
Yeah, hata hizi mimi napenda muziki zile unasikia urban na zile local pia napenda. Unasikia zile Kikamba, hizi zile.